Bwana, sahau kidogo kuhusu matokeo ya jana usiku. Simba leo itakuwa pale CCM Kirumba jioni hii dhidi ya Azam FC. Kwa mujibu wa wachambuzi, hii ndio mechi kubwa na mechi sasa. Sasa hii imebeba sura ya mbio za ubingwa wa timu zote mbili. Yoyote atakayepasuka anampa nafasi Yanga ya kupumua na kuzidi kupiga mluzi pale kileleni. Bwana, hii ni Talent TV, langu jina Ali Mshana. Karibu sana leo ikiwa kuna mchezo wa NBC Premier League kati ya Simba Sport Club dhidi ya Azam FC, Mzizima Dabi. Unaambiwa hii ndo mechi ya Saido Ntibazonkiza kuwaziba midomo wanaosema kwamba anashinda mabao ya penalty tu. Lakini ni mechi ya Feitoto kumondoa Aziz Ki kwa Yanga kileleni mwa wafungaji vinara. Acha tuone dabi ya kwanza Mzizima kupigwa katika mechi ya ligi kuu ikipigwa kwenye uwanja wa CCM Kirumba. Inakuwa na ladha gani? Ni saa 10 jioni. Ni nadra sana timu hizo kukutana kwenye mechi ya ligi na kucheza nje Dar es Salaam. Hii ni Mzizima Dabi. Zimekutana mara 30 kwenye ligi tangu Oktoba 4, 2008, lakini ni mara moja tu mtanange baina yao umepigwa nje ya Dar es Salaam. Ilikuwa Septemba 11, 2010 ambapo mwenyeji alikuwa Azam FC kikipigwa Mkwakwani Tanga, na hata hivyo Simba ikalala kwa kuchapwa mabao 2-1 na Simba. Mechi nyingine zote zilipigwa Dar es Salaam kwenye viwanja vya Uhuru, Mkapa na Azam Complex Chamazi. Lakini sasa Simba imepeleka mechi hiyo CCM Kirumba Mwanza baada ya Uhuru na Mkapa kufungiwa kwa matengenezo. Mechi ya ubingwa, Simba ni mara ya mwisho kutoa taji ilikuwa ni msimu wa 2020-2021, huku Azam ikitoa mara moja tu tena bila kupoteza mchezo msimu wa 2013-14. Yanga ndiyo imetoa taji hilo kwa misimu miwili iliyopita mfululizo, pia imetoa mara nyingi zaidi 29 na msimu huu bado inalitaka. Lakini ushindani ni mkubwa kutokana kwa Simba na Azam kuwa na ushindani mkubwa hadi sasa haijaeleweka, na mechi ya leo inaweza kupunguza kasi moja na kumwongezea kasi mwingine baina ya Simba na Azam. Sasa ungechungulia pia msimamo wa ligi kabla ya mechi ya jana kati ya Yanga na Mashujaa, ungeona Yanga akiwa kileleni na alama 34 baada ya mechi 13, sawa na Azam FC iliyo nafasi ya pili na pointi 31, huku Simba ikiweza kukusanya alama 29 katika mechi 12 ilizocheza. Mchezo wa leo utakuwa wa 13 kwa Simba na 14 kwa Azam. Kama Simba itashinda mechi leo itafikisha pointi 33 na kuzidiwa ama kuzidi pia kuiondoa Azam kwenye mbio za ubingwa. Lakini ikishinda Azam itafikisha alama 34 na kuipa ugumu Simba kuwania ubingwa. Hii ndiyo mechi sasa. Lakini leo Simba ndiyo ipo nyumbani huku Azam wakiwa ugenini, lakini namba za timu hizo zikicheza katika mazingira hayo zimeonekana kubalance, jambo linaloongeza nguvu kwenye mechi hii. Msimu huu kwenye ligi Simba imecheza mechi 6 nyumbani na Azam imecheza mechi 6 ambazo Simba imepoteza moja tu iliyopigwa 5-1 na Yanga, lakini imeshinda 4 na kutoa sare 1 sawa na Azam ambayo mechi ya ugenini imecheza 6 ikishinda 4 sare 1 na kufungwa 1 ilipocheza dhidi ya Yanga 3-2. Sasa licha ya kila timu kuwa na kikosi imara kwenye kila idara, lakini mechi hii huenda ikawa ama ikaamuliwa na viungo kutokana na eneo hilo kuwa gumu na gumzo ya kila upande. Babacar Sarr, Fabrice Ngoma, Sadio Kanouté, Mzamiru Yassin, Saido Ntibazonkiza na Clatous Chota Chama ni wachezaji watano wa Simba wanaopata nafasi mara kwa mara kucheza eneo la kiungo na wamekuwa imara katika kujilinda na kutengeneza mabao ikiwemo kufunga. Saido ana mabao 5, Kanouté ana mawili, Chama ana mawili, Ngoma moja, yakiwa ni jumla ya mabao 10. Kwa upande wa Azam, eneo la kiungo wanacheza James Akamiko, Faisal Salum Feitoto, Sospeter Bajana, Kipre Junior na Sia Sila, ambapo kwa ujumla wameshamaliza zaidi ama wamezalisha kwa mradhi zaidi ya mabao 15 kwa Sila na Bajana, kila mmoja amefunga mabao 3, Kipre akifunga 4 na Feitoto akifunga mabao 8, jumla ikiwa ni 18 hapo haujaweka asisti. Sasa hii ndo namna gani tunaweza tukasema mambo yatakuwa magumu. Sawa. Tukimalizia pale kwenye Kirumba, liko vipi pale dimba linatuambiaje?
Meneja wa uwanja wa CCM Kirumba jijini kule Mwanza, Lazaro Roman amesema kwa maboresho yaliyofanyika na yanayoendelea uwanjani hapo, anasema ana amani na imani kubwa kwamba mchezo huo utachezwa katika mazingira bora na ya kuvutia. Meneja huyo alisema katika kuhakikisha uwanja unakuwa tayari kukidhi vigezo vya kuvutia, waliufunga kwa wiki mbili zilizopita na kusimamisha shughuli zote za kimichezo uwanjani hapo ili kurekebisha baadhi ya maeneo ambapo walipanda nyasi sehemu zilizokuwa na vipara, kuweka mbolea na kupalilia pembezoni mwa uwanja. Bana, hayo ni machache tu kuelekea mchezo wa leo. Langu jina Ali Mshana, hii ni Talent TV. Asante na kwaheri.